Hakika sababu za amani tatawafaru, zinaweza kupatikana fi shay'in wahidin, katika jambo moja tu peke yake. Amani katika ardhi haitaweza kupatikana kwa vitisho, wala amani katika ardhi haiwezi kupatikana kwa nguvu za kulazimisha. Nguvu hizo ziwe za silaha za moto au nyingine, silaha nyingine. Amani haiwezi kupatikana kwa kutumia mabavu, bali wale wanaotaka amani na kuhubiri amani na utulivu, basi tunawaambia ya kwamba amani sababu yake ni moja tu, moja tu. Sababu nyingine mbalimbali na zitizamwe, itatokea zimefanywa nguvu, mabavu na mateso, amani imepatikana kweli? Au binadamu kazidishwa katika ushupavu na ununda na kuwa sugu na kushupaa, amezidi kuwa katili. Pengine alikuwa akiogopa ogopa kabla hajafika tu mle mahala mwa mateso, baada ya kuona kumbe mambo yenyewe ndo haya, ikawa sasa kishajua nguvu zenyewe zikoje, mateso yakoje, sasa amekuwa anasema potelea mbali. Lakini sababu za amani katika ardhi zinapatikana katika jambo moja, wa huwa dinul islami, na inapatikana amani katika mfumo wa maisha ambao Mwenyezi Mungu ameutandaza katika ardhi hii. Ni mfumo wenye jina la amani, alislamu, yani amani. Hayo si kama tunayavurumisha tu kwa sababu labda tunachukia baadhi ya mambo au kuchukia baadhi ya watu. Haya kwa hakika tunayasema kwa dalili na mifano iliyo hai kwamba Uislamu ndio chombo pekee, kama utafundishwa, ufahamishwe, ukubalike, basi kama watu wote watakuwa tayari kuufuata Uislamu, watajionea wenyewe amani ilivyomiminika katika sehemu zao. Dini ya Uislamu alladhi ikhtarahu Allahu, ambayo ameichagua dini hiyo Mwenyezi Mungu, lilbashariyati jamian, kwa ajili ya viumbe binadamu wote, na akaichagua si kwa muda mfupi tu kwa watu walioishi na Muhammad, hapana, ila yaumil qiyama, kwamba amani ndo itapatikana.